Wafalme wa Pili 6 mstari wa 24.
Nitasoma katika jina la Bwana. Ikawa baada ya hayo,
Ikawa baada ya hayo
Ben-Hadadi mfalme wa Shamu akakusanya majeshi yake yote,
akakutanisha majeshi yake yote,
akakwea akauhusuru Samaria.
akaenda mpaka Samaria,
Njaa ikawa huko Samaria,
na njaa ilikuwepo huko Samaria.
na tazama, wakauhusuru.
Ndio,
Hata kichwa cha punda kikapata kuuzwa kwa vipande 30 vya fedha, na kibaba cha mavi ya njiwa kwa vipande 5 vya fedha.
ndio, ndio.
Ikawa mfalme wa Israeli alipokuwa akipita ukutani,
Subiri kwanza ili tuelewe vizuri. Rudi mstari wa 8. Wafalme wa Pili 6 mstari wa 8. Turudi hapo.
nitasoma katika jina la Bwana.
Soma.
Basi mfalme wa Shamu alikuwa akifanya vita Israeli.
Naomba urudie watu wote wasikie.
Basi mfalme wa Shamu alikuwa akifanya vita Israeli,
Basi mfalme wa Shamu alikuwa anafanya vita na Israeli.
akafanya mashauri ya watumishi wake,
Akafanya mashauri na watumishi wake, maana yake kikao.
akasema, kituo changu kitakuwapo mahali fulani.
Akasema kituo changu kitakuwa eneo fulani.
Yule mtu wa Mungu akapeleka habari kwa mfalme wa Israeli
Wakati mfalme anasema kituo changu cha maaskari, kituo changu cha wanajeshi kitakuwa mahali fulani, ili ni wanase wana wa Israeli. Lakini nabii akapeleka ujumbe kwa mfalme. Akamwambiaje?
kusema, jihadharini,
Akasema jihadharini,
usipite mahali fulani,
usipite mahali fulani,
kwa sababu ndiko walikoshukia Washami.
kwa sababu Wasami wanawasubiri njiani.
Mfalme wa Israeli akapeleka watu mpaka mahali pale alipoambiwa na yule mtu wa Mungu
Na mfalme wa Israeli akasikia neno la kinabii kama vile alivyoambiwa,
na kuhadharishwa, akijiokoa nafsi yake,
na akajiokoa nafsi yake.
si mara moja wala si mara mbili.
Robosheka, na sio mara moja wala mara mbili.
Basi mfalme wa Shamu moyo wake ukafadhaika sana kwa ajili ya jambo hili.
Yule adui akafadhaika. Inua mkono, sema adui yangu atafadhaika. Wale hawajasema, sema adui yangu atafadhaika. Sema aliyeniwekea mtego wa mauti, baada ya leo atafadhaika. Kwa nini atafadhaika? Alitaka ufe, alafu atakuona unandunda. Haleluya! Alitaka biashara ife, ataiona inaendelea. Alitaka watoto wafeli mtihani, atasikia ni namba moja. Mikono juu, sema atafadhaika. Shangilia jina la Yesu Kristo. Haleluya! Nasema atafadhaika. Sema adui yangu atafadhaika. Adui yangu atafadhaika kwa jina la Yesu. Muuze mtu, mwambie adui zako wafadhaike kwa jina la Yesu. Kuza mwingine, mwambie adui yako afadhaike. Haujamguza, unamuogopa, haukuli kwake, mwambie adui yako afadhaike. Msukume vizuri, mwambie adui yako afadhaike. Hapa nyuma hawasemi, sema adui yangu atafadhaika. Shangilia jina la Yesu.
AC. Kesho linawekwa, si ndio? Na mimi nimetoka mbinguni na kwa niaba ya serikali ya mbinguni, adui yako afadhaike. Yeah! Sikia, usinione ukakosea. Sijatokea Tanzania, nimetokea serikali ya mbinguni, na mimi ndio naakilisha serikali hiyo. Na Jehova Mungu amenituma, ameniambia ya kwamba kulikuwa na roho ya mauti ambayo adui alikuwa ameitega, lakini mbingu inasema hivi, ile roho imeondolewa. Inua mikono jisema kwa jina la Yesu, adui yangu afadhaike. Anza kuomba ukisema kwa jina la Yesu, adui yangu afadhaike. Omba, omba, omba. Kemea roho ya mauti. Piga Yesu makofi. Andikwa na nira itavunjwa kwa mafuta. Sasa kila aina ya nira ya magonjwa, ya mauti, kwa mafuta haya imefutwa kabisa, haitakuwepo tena. Ewe roho ya mauti, roho ya magonjwa, kwa maji niliyokunywa, kwa mafuta niliyopakwa, kila aina ya ugonjwa umefutwa kwa damu ya Yesu. Karabashikitiki. Ninaona kuna mtu anataka kukudhulumu hela yako ya kiwanja. Eh? Na ninaona unataka kuuza mahali fulani, lakini kuna mtu anataka kuchukua zile hela. Na ninaona leo hii kuna mtu umemtuma aende akafuatilie ili usidhulumiwe. Umetuma mtu? Nani umemtuma? Mtoto wako wa mwisho. Mungu ananiambia yule alitaka kudhulumu hela yako, hata kudhulumu hela yako itapatikana yote, na mimi ndio nitakula fungu la kumi. Sema amen. Kuna mtu hapa, namba niliyokuandikia katika namba 2 ni mwaka wako wa kuzaliwa. Angalia hizo namba. Namba uliopewa kuna namba 2 mwaka wako wa kuzaliwa. Kuna mtu ana namba mwaka wako wa kuzaliwa. Ulizaliwa mwaka gani? Huyu kama hapa 88. Kaa hapo kuna unabii. Ulizaliwa lini? 79. Huyu mwingine hapa. Ulizaliwa lini? 92 sio huyu. Hao wawili. Simama hapo. Ulizaliwa mwaka gani? Eh? Sio huyu. Hao wawili ndio nataka. Ulizaliwa mwaka gani? Kaa. Haleluya. Hao wako katika kalenda ya kinabii siku ya leo. Sema amen. Ninafungua miguu yenu kwa sababu ninaona mna nyota ya kumiliki na kutawala, lakini kwa wakati huu hamjamiliki chochote. Eh? Kweli eh? Hamjamiliki chochote. Inueni mikono juu. Rabashakata. Naanza na huyu hapa. Mwangalie huyu. Raboshekete, raboshekete, raboshekete. Ninaona ukiwa chuo kikuu, umesoma mpaka chuo kikuu. Eh? Rabashakata, reboshekete. Ninaona Unang'ang'ana, ulikuwa unafanya kazi mahali lakini ukasimamishwa na sasa hivi hauna kazi, kweli? Nyosheni mikono kwa huyu hapa, ana nyota kubwa sana. Rabasha ribo shekete ribo shekete. Ninaona vyombo vya habari, vyombo vya habari. Umesomea nini? Amesomea mambo ya habari, apigiwe makofi. Amesomea mambo ya habari. Haleluya. Amesomea mambo ya nini? Ya habari, ya habari, ya habari. Yeah. Narudisha nyota yako, utaajiriwa. Naona vyombo vya habari vinakutafuta kuanzia sasa. Vyeti vyako vimetakaswa na utapata kazi na utakuwa mtu mkuu kwa jina la Yesu. Pokea hiyo nyota. Nenda na uwe tajiri in Jesus mighty name. Rabashekete, rabash. Ninaona kila mtu anakuahidi kitu hatimishi. Ni kweli? Wanakuahidi lakini hawatimishi. Ninafungua nyota yako kuanzia sasa hivi. Ninatamka kwa jina la Yesu Kristo, nyota yako imerudishwa, na wale wote waliokuahidi siku za nyuma watatimisha nadhiri zao kwako. Amen. Mungu amekuponya ugonjwa katika mwili wako. Damu yako si nzuri, lakini kuanzia leo Bwana amekuponya kabisa moja kwa moja. Nenda yake. Makofi kwa Yesu. Dalili za familia inayofuatwa na roho ya mauti. Dalili ya kwanza, kuota ndoto za watu waliokufa. Kama usawa yota ndoto na mtu aliyekufa, au familia yenu ulihadisiwa na mama yako aliota mtu fulani akafa, hiyo ni dalili kuna madhabahu ya mauti kwa familia. Ndoto za watu waliokufa zina tafsiri. Kuna mtu anataka kufa katika familia. Unapoota na mtu aliyekufa ni ndoto mbaya, ni mlango wa mauti. Kuna roho iko ndani yako inakaribisha roho za mauti. Hiyo ni dalili ya kwanza ambao ina kipengele A na B. Pia ukiota ukiwa makaburini, unaota unapita makaburi ndio haya, unaogopa. Unaota watu wanasika, unaota mtu anasikwa, unaota ukiwa kaburini, unaota ukiwa msibani, unaota mnakula wali katika msiba. Maana yake umeingia agano na roho ya marehemu. Sasa wangapi hapa usawa yota ndoto na mtu aliyekufa? Simama wote. Usawa yota ndoto na mtu aliyekufa, simama. Uliota na mtu aliyekufa. Wengine alikutokea mkaongea, akakutokea mkaongea, mwingine akakuelekeza, mwingine alikutokea akakupa juice. Na katikati yenu mlio hapa kuna huo mliota unafanya mapenzi na mtu aliyekufa. Huyo namtaka hapa mbele. Leo nataka nimtoe marehemu, nimtoe nisimtoe? Kwa sababu tendo la ndoa linaunganisha mtu kuwa mwili mmoja. Sasa ukiota na marehemu, wewe ni mwili mmoja na aliye kaburini. Kuna kitu kinaitwa, tunaongea habari ya roho ya mauti. Roho ya mauti, kuna roho ya mauti ya kiroho. Umesali muda mrefu lakini haukui kiroho. Unaweza kufa kiroho. Na hii 75% ya wote tulio hapa, hiyo roho ya mauti ya kiroho imetuandama. Dalili ya kwamba una hiyo roho ya kufa kiroho ni kutokuomba ukilala. Unajisahau, unalala uombi, unaamka asubuhi uombi, ukianza kula chakula unakula haushukuru, umekufa kiroho. Hausomi Biblia, unapenda Nyimbo za disco kuliko za Mungu, milio ya simu yako, niseme nisiseme? Haleluya. Ukifa kiroho, ina maana utakuwa ni mtu aliye hai kimwili, utaongea mambo ya mwilini au na mambo ya rohoni. Mawazo yako ni ya kimwili, macho yako kondo kondo ni ya kimwili, kwa sababu ya kiroho imekufa, masikio ya kumsikia Mungu imekufa, mapua ya kunusa wakati upako umeshuka imekufa. Wewe kazi yako unaona mabaya, mawazo yako unafikiria ngono, umerogwa. Gonga mtu mwambie umerogwa. Mkono hewani. Inua mkono sema nakataa kifo cha kiroho. Haleluya. Unashindwa pale unataka kushinda. Yaani unataka kupenya, unashindwa. Unataka kazi wakati unataka kuipata inachukuliwa na mtu mwingine. Unataka kuolewa, kulipiwa mahari, mchumba anachukuliwa. Hiyo ni dalili ya roho ya mauti ambao inaua uchumba, inaua biashara, inaua kazi, inaua familia. Dalili ya tano, kufuatiliwa na roho za mganga wa kienyeji. Mara kwa mara unasawishiwa kwenda kwa mganga. Mara kwa mara unaota ukiwa kwa mganga. Mara kwa mara una mganga wako kwa simu na mnawasiliana. Mganga wa kienyeji mnawasiliana na una dawa zake, na wengine kitanda chako umefunga na irizi ili mume wako akufulie nguo, na mwingine amefunga irizi kiunoni na yuko hapa. Hiyo ni dalili ya mauti. Fungua kiuno chako, toa irizi mara moja. Dalili ya sita, mtu asiyependa kuoga. Dalili ya sita, mtu asiyependa kuoga. Ukitaka kujua roho ya mauti inakufuata, ni wewe ambaye leo umekaa hapa, majasho imejaa mwilini na usiku utalala bila kuoga. Majasho tangu asubuhi, umetembea miguu barakuda mpaka cha ng'ombe, alafu miguu hiyo upande naye kitandani, wewe umerogwa. Roho Mtakatifu anachukia uchafu, anaitwa mtakatifu. Huwezi kulala unanuka. Roho ya mauti juu yako, naondoa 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 roho ya mauti juu yako. Sema amen. Kwa familia yangu, kwa ndugu zangu, naifuta kwa damu ya Yesu. Inua juu kabisa, sema roho ya mauti, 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 toka nje, toka nje, toka nje, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, hauwezi kuniua, Kuanzia sasa vitaendelea. Kumbuka huyu mama aliponywa ukimwi. Ni wewe. Huyu mama huyu alikuwa na ukimwi. Alikuwa na ukimwi, nikamwombea, amepima, amekuta hakuna ukimwi, amepona moja kwa moja. Kuna siku nimekiona. Alikanyanga uchawi ili mguu ukate. Rebo shaka. Alafu naona ugonjwa mwingine unataka kuua wa tenzi ndume. Usiwahi kuwa na ugonjwa wa tenzi ndume? Ulikuwa nao lini? Umeisha au upo? Upo. Naomba maji ya upako tena. Kwa sababu Bwana amenionyesha ana tenzi ndume. Wanaume wote wasimame. Nikiondoa hii ugonjwa hautakuingia kwako tena. Kama wewe ni mwanaume, naondoa tenzi ndume kwa wanaume. Nipe haya makubwa. Kwa jina la Yesu, ugonjwa wa tenzi ndume na ulaani. Jesus name. Jesus name. Jesus name. Tenzi ndume. Chochote nitaguza kwa mikono yangu lazima kizae na kiongezeke. Kwa jina la Yesu. Roho ya kufilisika haina uwezo juu ya maisha yangu. Kwa jina la Yesu.